Ekeza shilingi bilioni 1 atasalia rumande usiku wa leo akisubiri uamuzi wa mahakama kuhusu iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la. Sheila Chelangat na taarifa hiyo.
David Gakuyo Ngari Alhamisi alifikishwa katika mahakama ya Milimani mbele ya hakimu Geoffrey Onsarigo. Ameshtakiwa kwa makosa manne ikiwemo njama ya kupanga kutekeleza uhalifu, kupokea fedha kwa njia za udanganyifu na wizi.
The investigators are at advanced stage and the respondent is likely to be charged in several cases involving over 50,000 victims spread across the Republic of Kenya.
Upande wa mashtaka uliomba mahakama kumzuilia mshukiwa kwa kipindi cha siku 4 zaidi ili kuwawezesha kukamilisha uchunguzi wao. Gakuyo alikamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta siku ya Jumatano akielekea Zambia. Upande wa mashtaka umedai kuwa huenda akiachiliwa atatoroka.
There is no evidence that has come from the dock that our client has interfered with the investigations. The evidence from the investigating officer, Yona, proves that he has been cooperative and he has not taken any act that may hinder the works of the investigators.